Dua inayovutia sana iliyowahi kuombwa na Bwana Mtume Muhammadin mwanzo wa Uislamu. Mtume alayhi salatu wassalam akiwa anahitajia watu wa kumsapoti na kumtia nguvu katika da'watul haq, aliwahi kumwomba Allah azza wa jalla akasema, Allahumma a'izza al-islama bi ahabbi hadhaini ar-rajulaini ilayk bi Abi Jahlin au bi Umar ibn al-Khattab. Ewe Allah, upe nguvu Uislamu kwa kuslimu mmoja utakayempenda kati ya hawa wawili, Abu Jahlin au Umar ibn al-Khattab. Dua ya Mtume alayhi salatu wassalam ikamwangukia Umar ibn al-Khattab fa aslam radiyallahu anhu. Baada ya kuslimu kwa Umar ibn al-Khattab, athari ya Uislamu wake ilionekana. Uislamu ulipata izza na Uislamu ulipata nguvu na Waislamu walipata ujasiri wa kutembea vifua mbele. Fama baluka bihadha zaman, hivi Uislamu utakuwa unahitajia watu kiasi gani katika zama hizi, zama ambazo Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuzielezea akasema, yushiku an tadaa alaykumul umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, imekaribia mataifa yatakusanyika kwa ajili ya kuwashambulia Waislamu, kuwapangia njama Waislamu. Kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, kama walaji wanavyoitana wakaizunguka sinia. Masahaba wakastaajab, hili jambo halikuwepo wakati wao. Wakamwambia, ya Rasulullah, awa min qillatin nahnu yawma idhin, ina maana wakati huo Waislamu tutakuwa wachache sana. Qala alayhi salatu wassalam, bal antum yawma idhin kathir, wakati huo maadui wanakusanyana, nyinyi mtakuwa ni wengi sana Waislamu. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai sail, lakini mtakuwa kama mfano wa mapovu yaliyopo juu ya maji, yakipulizwa yanakwenda. Wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, lakini pigo nyingine mtakalolipata zama hizo, Allah azza wa jalla ataondoa hofu za nyinyi kuogopwa na maadui zenu. Wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahan, na Allah atakuwekeeni udhaifu katika nyoyo zenu nyinyi wenyewe. Wama alwahnu ya Rasulullah, wahnu ni kitu gani? Mtume akasema hubu dunya, ni kuipenda dunia, wa karahiyatul maut, na kuchukia kifo. Zama hizo Mtume alikuwa anatamani Umar ibn al-Khattab aslimu ili autie nguvu Uislamu. Zama hizi tutatamani nini kama hatutatamani maumar 1000 au milioni 1 ili waje wawape izza Waislamu, waupe nguvu Uislamu, ili kila mzazi ifike wakati ajitathmini katika malezi yake anayowalea watoto wake, kwamba hawa watoto wangu ninavyowalea wanaweza wakawa na nafasi gani katika Uislamu. Kila mlezi anakuwa na wakati wa kujitathmini. Lakini wewe mzazi, je, unafanya tathmini kwenye malezi ya watoto wako? Huenda kuna mmoja mkubwa alishamaliza mpaka chuo kikuu, lakini ukimwangalia mpaka sasa mwehu, hata swala haswali, lakini wengine waliobaki bado wanawapitisha mlemle tu. Kweli uko serious mzazi? Kwa hiyo hebu ifike wakati tujitathmini katika malezi yetu kwa watoto wetu, lakini tutathmini kwa hawa ambao ndio kizazi kinachokuja kitakachobeba Uislamu na kuupeleka mbele Uislamu. Muadh ibn Jabal anatumwa Yaman kwenda kufanya da'wa, anatumwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiwa takriban miaka 17 au miaka 18, anapewa jukumu kubwa kuwa balozi wa Uislamu katika mji wa Yaman. Mtoto wako wa umri huo mwenyewe unamuita bado mdogo, hawezi, bado tunamtazama na kweli hatashindwa huyu, hataweza. Hawa ni vijana waliokulia katika makuzi ya kutambua nafasi zao katika Uislamu, na hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwalee vijana wetu, maana leo yetu kesho yao.